Mimi nilienda kwenye kambi ya ndugu yetu kule Haidari Mchanjo bwana. Tulienda kule nikapata nafasi ya kuweza kukutana na watu wengi, washikaji zake na watu ambao anaishi nao.
Naam. Naam.
Wamesemaje bwana, watakuja kukupa chanjo ya corona kwa sababu yeye jina yake Haidari Mchanjo.
Ah.
Wanakuja kukupa chanjo. Wewe unamwambiaje sasa?
Bwana mimi nimerudi na vipimo vyangu kutoka Dubai huko kwa corona, nishapimwa sasa nakuja kumbabua.
Nje huko boda kibao umevuka.
Mwambieni Haidari Mchanjo nakuja kumbabua. Anasema ule babu baina babu nani naja kumwachisha ngumi, sema nakuja kumbabua. Mimi naendeleza kipigo vile vile. Kocha wangu Christopher mzazi kaniendeleza au kanifundisha kupiga tu.
Nilichokipenda bwana Haidari Mchanjo alitoa heshima sana bwana baina mimi brother yangu.
Yeah. Ni kweli yani umri mpaka kwenye kazi. Yani kwamba na mimi nitakuja kumuonesha kama mimi ni kaka yake. Yeah.
Uhofi udogo wake ukawa ni changamoto kwake.
Hamna changamoto kwangu. Kwanza mdogo mimi kwangu naonaga atoboi, mfupa hujakomaa.
Mvaji koma.
Hey, atoboi. Kwanza hana uvumilivu kuvumilia misondo yangu.
Ana uvumilivu.
Hana uvumilivu huo. Bora hata ningekuwa mtu mzima mwenzangu kidogo hata miausho tungepigana kutokana na mifupa imekomaa. Yaani lolote lingetokea, lakini sio kwake yeye.